Jina la Goodluck Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, lina trend sana leo. Na hii ni kutokana na video hii ambayo alishare kwenye TikTok akichoma moto gari hii ambayo alipewa kama zawadi na nabii mkuu GeorDavie wa Arusha, ambapo alimpa Disemba mwaka 2021. Msikilize mwenyewe akielezea kwa nini alifanya hivyo.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililopokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Sasa kumekuwepo na mitazamo tofauti tofauti. Nazungumza hapa na Prophet Elia Mahela ambaye yeye anazungumzia anachukuliaje hiki kitendo cha Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alipewa na nabii mkuu GeorDavie.
Mimi nilivyoona nimeshtuka sana na nimeshangazwa kwa sababu Goodluck Gozbert ni mtumishi wa Mungu, lakini zaidi ya yote nabii mkuu GeorDavie ni mzee wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kitu alichokifanya na shutuma zinazotolewa ni kitu ambacho kimenishtua na kunisikitisha sana sana, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20, maandiko yanasema usipande madhabahuni na wala usionyeshe uchi wako juu ya madhabahu. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu kwanza kina udhalilisha mwili wa Kristo na kinavunja imani ambayo watu wako nayo kwa Mungu, lakini pia kwa watumishi wake. Yes.
Okay, sawa. Unahisi kwa mfano kama sababu wengi wanahisi zawadi hiyo aliyopewa na GeorDavie labda ilikuwa imekuja kusababisha madhara fulani ambayo tunaweza tukazungumzia kiroho zaidi, kwamba labda amesababisha anguko lake asifanye vizuri na vitu kama hivyo. Unadhani hicho ni kitu ambacho kinawezekana katika ulimwengu wa kiroho kwamba mtu akupe zawadi kukuharibia?
Sasa tatizo linaanzia mbali, kwa sababu tukiangalia kwa mtazamo huu inabidi tuanze kujiuliza kama yeye ni mtumishi wa Mungu na ndani yake yuko na Yesu, aliwezaje kufika kwenye madhabahu ya nabii mkuu?
Ndio.
Maanake kama kweli angekuwa na Mungu ndani yake, Mungu angemzuia. Kama hizo shutuma anazozitoa ni za ukweli, Mungu angemzuia asifike kwenye madhabahu ya nabii mkuu ili mambo yake yasiharibike. Lakini kwa sababu alifika, maanake ni kwamba nabii mkuu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo huwa shetani anaviinua kuharibu na kuchafua watumishi wa Mungu. Kwa hiyo maswali yaliyoko sasa hivi hayatakiwi kuwa mengi juu ya nabii mkuu, yanatakiwa yawe mengi juu ya Goodluck Gozbert. Kwa sababu kama vitu anavyovisema kwamba madhabahu aliyoenda sio sahihi, Pengine inawezekana, lakini kama ilikuwa sio sahihi, maanake ulienda kwa akili zako bila ruhusa ya Mungu, ulienda kwa msukumo wako, sio msukumo wa Mungu. Kwa hiyo maswali yanatakiwa yaanzie hapo. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ulifikaje kwenye madhabahu ya mtu ambaye sio wa Mungu? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wanaviinua kuchafua watumishi wa Mungu, na shida ni kwamba watu wengi tu wanashindwa kuitambua neema. Nabii mkuu GeorDavie, Mungu amemtumia kwa kiwango kikubwa sana hapa Tanzania kutufungulia milango mitume na manabii. Mitume na manabii wote Tanzania wanatakiwa mheshimu sana Nabii GeorDavie, kwa sababu Mungu amemtumia kwa namna ya ajabu kuleta injili ya kinabii Tanzania. Injili ya kinabii Tanzania ilikuwa ikubaliki, manabii tulikuwa tukubaliki, mitume tulikuwa tukubaliki, lakini Mungu amemtumia GeorDavie milango hii kuweza kufunguka. Kwa hiyo maswali yanaanzia hapo. Kama yeye sio mtumishi wa Mungu na alienda kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu, ni Mungu gani aliyemruhusu yeye kwenda kwenye madhabahu ambayo sio sahihi? Kwa hiyo maswali yanaanzia hapo, na hiyo utagundua kwamba ni uongo tu na kujaribu kuchafua kazi ya Mungu, kujaribu kuchafua ufalme wa Mungu, kwa sababu vitu vinavyoendelea sasa hivi, kuna watu walikuwa wanaenda kwenye hilo kanisa, maana yake kwa vitu wanavyovifanya anataka watu wasiende tena kuabudu pale. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu hatuwezi kukubaliana na kitu kama hicho, na Goodluck Gozbert anatakiwa atoke hadharani na aombe msamaha, kwa sababu kitu alichokifanya ni kuudhalilisha ufalme wa Mungu.
Hapo awali kulikuwepo na watumishi wenzenu ambao walikosoa, kama wawili watatu kadhaa waliokosoa kitendo hiki cha Nabii Mkuu GeorDavie kumpa zawadi Goodluck Gozbert, na wakatafsiri kwamba ingeweza kumletea madhara katika karia yake ama katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio. Ndio.
Hiyo kama mtumishi mwenzao ungeweza kusupport kitu kama hicho?
Yes, kwa sababu hata mimi mwenyewe huwa natoa zawadi. Huwa natoa zawadi, huwa natoa misaada kwa watu ambao hawana kodi, hawana sijui maisha magumu, huwa nawasaidia, hawana ada, huwa nawasaidia. Nabii Mkuu GeorDavie hana kosa lolote kutoa zawadi ya gari kumpa Goodluck Gozbert, ila tu watu huwa wanajaribu kuchafua. Unajua, mara nyingi kama mtu hana neema na hajafika kwenye level fulani za kuinuliwa na Mungu, mara nyingi huwa kuna wivu fulani unaingia. Kwa hiyo wengi au ukifuatilia ni watu ambao wana wivu. Mimi huwa napenda kujifunza na huwa nafuatilia huduma mbalimbali. Kuna mtumishi mmoja Nigeria anaitwa Pastor Chris Oyakhilome.
Yeah.
Pastor Chris Oyakhilome, kitu ambacho yeye huwa anakifanya, ukimsema vibaya wewe mtumishi wa Mungu, na ukimsema vibaya, una kanisa tu la kawaida, yeye atatuma watu wake watakutafuta na watakujengea kanisa kubwa zuri na lenye vyombo. Na hao watu ambao wanafanyiwa hivyo huwa hawaongei tena. Kwa hiyo mara nyingi utafuatilia hivi vitu vinavyofanyika ni kwa sababu ya wivu na kuona kwa nini wao hawajafika pale. Kwa hiyo wanatakiwa tu kutambua ya kwamba Nabii GeorDavie ni mtumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu angekuwa sio mtumishi wa Mungu wa kweli, hiyo misaada ya hizo gari, baraka, zawadi asingekuwa anaweza kuzitoa. Na amefanya vitu vingi, amejenga barabara hapo, ametoa milioni 100. Hiyo ni kazi ya Mungu anaifanya. Sasa kama Mungu amemuinua kwenye hiyo dimension, watu wanatakiwa ku appreciate na sio kusema vibaya. Na hao wengi wanaosema vibaya, siku watakapopewa zawadi na nabii mkuu na kuhakikishia Sky, hawataongea vibaya tena. Hawataongea vibaya tena. Kwa sababu nakumbuka hata hapa Tanzania kuna watumishi fulani, sitawataja majina, zamani huko ulikuwa ukiendesha gari, mtumishi wa Mungu anakusema vibaya kwamba mtumishi gani anaendesha gari zuri, mtumishi gani ana maisha mazuri. Siku washirika wao walipoanulia magari, injili za aina hiyo waliacha kuzihubiri tena.
Okay.
Kwa hiyo utagundua ya kwamba kwa sababu mtu hajafika level fulani, anaamua aanze kucrash. Lakini siku atakapofika ataelewa kwamba hivi viwango hivi ni Mungu mwenyewe anaviruhusu.
Hebu tuliangalie hili swala katika macho ya kawaida tu ya ulimwengu wa kawaida. Kitendo chake okay, Goodluck amehisi kwamba gari lile alilipokea katika madhabahu ambayo sio sahihi.
Ndio.
Ameamua kujirekodi na kulionesha gari akilichoma.
Ndio.
Sawa, kulikuwa kuna ulazima wa kuonesha ama kuna kitu tofauti anakitafuta? Maana hiyo nadhani ndio imeleta Sintofahamu, wengi naona hawajapendezwa na kuonesha hivi kwamba kwa nini uoneshe unalichoma gari.
Na hiyo ndio shida. Kama kweli vitu ambavyo anavidai kwamba madhabahu nilienda sio sahihi, kulikuwa kwanza hakuna umuhimu wa kuonyesha analichoma gari. Alafu pili, ingekuwa ni hekima na busara zaidi kulirudisha gari kuliko kulichoma.
Yeah.
Maanake kama yeye anadai kuna madhara ambayo yametokana na yeye kupewa gari, alipolichoma madhara yale hayajapungua, ameyaongeza mara mbili. Na unajua mimi kinachonipa shida ni kwamba kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, vitu unavyodai vimekuharibia au vimeleta madhara kwako, kama kweli una Yesu ndani yako, hiyo nguvu ambayo imekuletea madhara imewezaje kukufikia wewe? Kwa hiyo kitu alichokifanya sio kitu cha busara, na amemdhalilisha mzee wetu, na hiki kitu hatutakikalia kimya kabisa. Unajua, unaweza ukaona amefanya kitu cha kawaida, lakini nataka nikuhakikishie kuna mioyo ya waamini wengi imevunjika. Kwa hiyo sio kitu cha busara, sio kitu cha hekima, hata kama ni drama, amekosea sana na anatakiwa kuomba msamaha. Na anatakiwa kuomba msamaha kwanza kwa Mungu, alafu pia aombe msamaha kwa Nabii Mkuu GeorDavie.
Unaamini kwamba hii itamletea madhara baadhi ya watu, pengine sasa hivi wanamchukulia tofauti?
Yes, itamletea madhara. Sky, ulimwengu wa roho unafanya kazi hivi. Mungu anabariki watu kupitia watu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukubariki, baraka hazishuki kutoka mbinguni. Mungu atakuletea mtu aliyembebesha package ya baraka zako. Sasa watu wengi huwa wanaomba maombi ambayo tayari wameshajibiwa. Yaani kuna mtu ambaye anaomba kazi na mbingu zinashangaa, huyu mbona miaka 3 iliyopita tulimpa kazi? Lakini alichokosa ni hekima na maarifa ya kutunza zile baraka alizonazo. Kwa hiyo Goodluck Gozbert hiki alichokifanya kitamletea madhara makubwa kupita maelezo. Na huwa nawaambia watu usicheze na mtu anayeitwa nabii, kwa sababu nabii ni kinywa cha Mungu. Mimi nakumbuka miaka 4 iliyopita kuna kijana mmoja ambaye alikuwa madhabahuni na nilikuwa namhudumia kwa kila kitu. Alikuwa hana kitu, amekuja Dar es Salaam hana chochote, na nikawa namhudumia, nikawa nampa fedha, namlipa mshahara, kila anachohitaji anapata. Baadaye yule kijana akaja akaondoka, akaenda kanisa lingine, na alipofika kule akaanza kunishambulia, anaongea vitu ambavyo ni vya uongo. Sasa wachungaji wangu wasaidizi wakaniambia, baba, kuna 1 2 3. Nilikuwa ofisini na nikatamka nikasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu kweli na hivi anavyovisema ni vya uongo, ninaomba sasa hivi awe bubu. Na yule kijana instantly akawa bubu, hakuwa anaweza kuongea. Na hata kule alipokuwepo alikuwa anamuombea, lakini hakuweza kuongea. Mpaka ikafika wakati ule kijana sasa akaandika ujumbe kwa wasaidizi wangu, anataka kuja kuomba msamaha. Alipokuja kuomba msamaha, nikamuombea na Mungu akafungua kinywa chake na anaongea, na mpaka leo ni mshirika wangu. Kwa hiyo kitu ambacho Goodluck Gozbert amekifanya kitaleta madhara makubwa, sio tu kwenye mziki wa Injili, kitaleta madhara makubwa kwenye maisha yake, kitaleta madhara makubwa kwenye future yake, kwa sababu kitu alichokifanya, gari alilolichoma sio la GeorDavie, ni la Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Goodluck Gozbert amemchoma Mungu, sio GeorDavie. Na Goodluck Gozbert kitu anachokifanya sio kumdhalilisha GeorDavie, anamdhalilisha Mungu. Kwa hiyo anatakiwa aombe msamaha, na hizi drama zinatakiwa ziishe mara moja, kuendelea kuheshimisha ufalme wa Mungu.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.